Pamoja na wadau mbalimbali.
Tanzania yetu ni nchi ya kusifiwa popote ulimwenguni, watu wote wanajua.
Sasa ni zaidi ya kama milioni 100.
Zaidi ya milioni 100. Kama market ni kubwa, kwa hiyo inatakiwa mfikirie sasa kwamba endapo siku sokoni hakuna maziwa, je, kampuni inafungwa? Kwa hiyo mnatakiwa mfikirie na nyinyi. Hata kikundi kama hiki tunaweza tukawapeleka hata pale Mabuki, tukasema meneja wa farm wape eneo hawa, waanzie na ng'ombe wao hata 50 wa maziwa wazuri. Kwa hiyo mnatengeneza watu watakaofanya kule. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe mnaendelea kukusanya huku, mnapokosa mnachukua na kule, mnaendelea. Umenielewa bana? Ile BBT ile sio lazima iwe watu sijui, hata nyinyi mnaweza mkawa BBT. Unakusanya vijana, mnaunda kikundi, mnakuja mnasema mkuu, tupeleke na sisi tutumie fursa ile ya uwanda ule pale. Kwa hiyo vijana tuta create ajira, lakini pia hawa watakuwa na direct market, lakini wanakuwa chini ya supervision yenu. Ngapi?
Ng'ombe 30.
Mna ng'ombe 30.
Ndio.
Ng'ombe wamenenepa au wamekonda?
Ni wazuri kabisa, nafikiri tuliwaona Malkia wa Nguvu siku hiyo.
Kwa hiyo yule mama wa Malkia Nguvu wa ng'ombe ni wewe?
Ndio.
Leo umebadilika, umekuwa bush milk kabisa. Basi tutakuja kuona, kwa sababu mimi ni mpenzi wa kuangalia ng'ombe na kuangalia shughuli. Kwa hiyo tutapita siku moja kuona shughuli zako.
Karibu sana.
Kwa hiyo leo hapa tumesalimiana tu, lakini nitaahidi kukutembelea.
Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wataalamu wa mifugo na lishe kutoka katika halmashauri za mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Naomba mlipo tafadhali mpunge mkono na mlioko huko wote msimame msalimie mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunavyo vikundi vingi vya burudani, tuna kwaya ya watumishi wa jiji, naomba msimame mshangilie kabisa. Tuna vijana wengine toka freestyle, kuna mwingine anaigiza sauti za viongozi, vikundi vya futui, tuna bendi yetu ya Mwinjuma. Kwa mgeni rasmi, hao ndio ambao kwa upande wa mkoa tumeweza kualika. Na waandishi wa habari, naomba waandishi wa habari, wanahabari, mpunge kamera zenu mlipo ili mheshimiwa aweze kuwaona. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante.
Tuwaalike tena wana Mwanza kupitia forum hii. Njoni kwa wingi katika viwanja hivi mpate elimu ya maziwa. Tunapeleka elimu ya maziwa kwa sababu maziwa lazima iwe ni bidhaa ambayo ni salama. Ukijichanganya maziwa yatakuchanganya. Kwa hiyo tunywe maziwa salama, kwa sababu sio kila maziwa unayoyaona ni maziwa. Mengine ni maziwa yaliyochanganywa na vitu vingi. Maziwa huchanganywa na mikojo ya ng'ombe. Maziwa huchanganywa na miti inaitwa msisiro. Maziwa huchanganywa na antibiotics. Maziwa huchanganywa na vitu vingine vingi. Huenda maziwa tunayoyaona mahali pengi ikiwa hayajasajiliwa yaweza yasiwe salama. Kwa hiyo mwito wangu Mheshimiwa mgeni rasmi kupitia meza yako hii ni kuwaelekeza Watanzania kunywa maziwa kwa wingi, kwa sababu maziwa ni chakula na yatatulinda sana. Lakini nipendekeze kwamba tunywe maziwa ambayo ni salama. Maziwa yaliyo katika chupa za maji zilizotupwa na kuokotwa na kuweka maziwa, maziwa hayo si salama. Nitangaze tena, nimesema mara nyingi kwamba maziwa hayo sio salama na yatahatarisha maisha yetu. Twende kunywa maziwa yaliyo salama. Tumeona hapa bidhaa ambazo ni salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sio siku ya kusema maneno mengi. Umeelekeza kwamba watu wanywe maziwa, na mimi nitangaze kwamba watu wote walioko hapa watakunywa maziwa. Usiondoke bila kunywa maziwa. Tumeandaa maziwa ya kutosha, mtapata maziwa.
Mwanza mmeupiga mwingi, Mwanza mmetuheshimisha, Mwanza tunawashukuruni sana. Na kwa sababu hiyo, naomba jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee kutumia fursa hii kuwaalika wana Mwanza kutumia fursa hii ya maadhimisho kwa wiki yote ambayo tuko mahali hapa mpaka tarehe 1 kuweza kushiriki shughuli mbalimbali ili kuweza kupata fursa ya kujifunza, kuweza kupata fursa ya kuona mambo mbalimbali, kuweza kupata fursa ya kushiriki mambo mbalimbali ambayo yanahusisha mnyororo mzima wa tasnia ya maziwa. Maziwa ni biashara, maziwa ni uchumi, maziwa ni lishe. Na kwa sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tasnia ya maziwa inachangia kwa kiasi kidogo sana katika pato la taifa, ni kwa takriban 2%, lakini bado tunazo fursa kubwa sana kama tutatumia fursa ambazo serikali kupitia wizara, serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia.
ambayo kwa namna ya kipekee amewekeza katika mambo mbalimbali na tunaendelea kuona mambo mbalimbali ambayo yanawekezwa katika tasnia hii. Kwa hiyo niwaalike wana Mwanza, niwaalike Watanzania wote kushiriki maadhimisho haya na kutumia fursa mbalimbali ambazo zipo katika tasnia ya maziwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesema jukwaa hili la kwako na naomba nisitumie muda mrefu sana, nitumie fursa hii sasa kukualika ili uweze kuzungumza na wana Mwanza.
Asalamu alaikum. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mimi na nyinyi kuweza kukutanika leo hapa katika maadhimisho ya 27 ya wiki ya maziwa ambayo kitaifa yanazinduliwa leo na yataendelea mpaka pale yatakapofungwa rasmi na Waziri wa Mifugo. Lakini natoa shukrani za dhati kwa kamati ya maandalizi kwa kunichagua mimi kuwa mgeni rasmi kuweza kufungua mkutano na wiki hii ya maziwa hapa Mwanza. Profesa mwenyekiti wa bodi na msajili, asanteni sana kwa kunipa heshima hiyo. Ndugu zangu, naendelea kama ambavyo ni desturi yetu kuishukuru pia Wizara ya Mifugo kwa kazi nzuri ambayo inafanyika chini ya waziri wetu Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega. Lakini kipekee kabisa naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maonyesho ambao nimeyatembelea leo hii. Nimeona wataalamu, nimeona bidhaa, lakini pia nimeona teknolojia mbalimbali ambazo zinaambatana na mnyororo wa thamani wa maziwa. Ninawapongeza taasisi zote za kifedha, asasi, wadau ambao mmekubali kushiriki kikamilifu na kushirikiana na Bodi ya Maziwa katika kufanya kazi hii nzuri kabisa ya wiki ya maziwa hapa Mwanza. Asanteni sana na ninawapongezeni sana na ninawakaribisheni sana hapa Mwanza. Ndugu zangu wananchi wa Mwanza, sekta ya maziwa nchini inaendelea kukua kwa kasi ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Mwaka 2023-24 jumla ya ng'ombe wa maziwa walioko nchini walikuwa wanakadiriwa kuwa ni 1,400,000, ambapo hutoa wastani wa lita bilioni 3.9 kwa mwaka. Viwanda vya kusindika maziwa kwa sasa vipo 130 ambavyo husindika lita milioni 81 za maziwa ambazo huuzwa ndani ya nchi yetu. Aidha, hali ya unywaji maziwa ya kitaifa mwaka 23-24 inakadiriwa kuwa ni lita 67.5 kwa mtu kwa mwaka. Kiasi hiki bado ni kidogo sana ikilinganishwa na mapendekezo yaliyotolewa na Shirika la Afya Duniani, yani WHO, ya kunywa walau lita 200 za maziwa kwa mwaka au glasi moja ya maziwa kila siku. Sasa wako ambao wanakunywa glasi za bia nyingi kwa siku kuliko maziwa. Ushauri unatolewa kwa kila siku angalau upate glasi moja ya maziwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahamasisha wananchi wa Mwanza na wananchi wa kanda ya Ziwa na Watanzania kwa ujumla kuongeza kasi ya unywaji maziwa, hususani maziwa yaliyosindika kwa kuwa yamethibitishwa kuwa ni maziwa bora na salama. Lakini ndugu wananchi wa Mwanza, katika mkoa wa Mwanza sekta ya maziwa imeendelea kukua, ambapo ng'ombe wa maziwa waliopo sasa ni 16,223 na hii ni sawa na wastani wa lita 81,115 za maziwa kuzalishwa kila siku, kiasi hicho ambacho bado ni kidogo ukilinganisha na mahitaji ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wanaokadiriwa kuwa wananchi 3,600,000. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafugaji, kwa Watanzania, kwa vijana walioko Mwanza kuhamasika na kuingia katika sekta ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kwa sababu soko la ng'ombe wa maziwa, Soko la maziwa bado ni kubwa sana hapa Mwanza. Mkoa una jumla ya viwanda vidogo vya kusindika maziwa 10 ambavyo husindika wastani wa lita 6,000 za maziwa kwa siku. Mpango uliopo ni kuongeza uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa kupitia shamba la serikali la mifugo la Mabuki, ambapo hivi karibuni limepokea ng'ombe jike 500 kwa ajili ya kuzalisha na kusambazwa kwa wafugaji wote walioko kanda ya Ziwa. Na hivi karibuni mlisikia serikali imewapa nafasi vijana wa BBT kufanya shughuli za uzalishaji wa maziwa, unenepeshaji wa mifugo katika shamba letu la Mabuki. Ndugu zangu wana Mwanza, tumeambiwa ya kuwa kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya maziwa kwa mwaka 24 ni kunywa maziwa salama kwa afya bora na uchumi endelevu.